Hapa tuliposimama ni kituo cha pili cha njia yetu ya msalaba, ambayo ndio njia ya wokovu tuliopitia mimi na wewe, ili tuweze kuishi kwa furaha na amani katika maisha haya ya kiroho katika ulimwengu huu. Kituo cha pili tunaona kwamba Yesu anapokea msalaba. Tayari Yesu ameshahukumiwa kwa Pilato, hapa sasa anachukua majukumu ya kubeba msalaba. Kituo hiki cha njia ya msalaba tunaona Yesu anakubali kuelemewa na msalaba kwa ajili ya wokovu wa watu. Ndivyo anavyonifundisha mimi na wewe tuwe na moyo wa kujitolea, moyo wa kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine.
Lakini pia hiki kituo umesema kwamba Yesu anapokea msalaba.
Ndiyo.
Hii sasa ina maana gani kwetu sisi kwamba je, Yesu anapopokea msalaba sisi wa Kristo inatumaanishia nini?
Ndiyo, hii inatufundisha kwamba mimi na wewe pia tunayo misalaba yetu ambayo tunapaswa kuibeba katika maisha yetu. Misalaba ipi hiyo? Kuna watu wapo kwenye ndoa, kuna watu wana misalaba katika familia zao, kuna vijana wamemaliza vyuo hawana kazi. Yote hiyo ni misalaba. Kuna joto, kuna baridi, kuna njaa, kuna kiu, kuna vishawishi mbalimbali katika ulimwengu huu. Yote hivyo ni msalaba. Kwa unapopatwa na changamoto yoyote katika maisha, jua huo ni msalaba wako, hupaswi kuutelekeza, unapaswa kuubeba na kumfuata Yesu kwa msalaba, ukiamini kwamba bila Yesu wewe huwezi kubeba msalaba huo. Ndio maana akasema, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Hapa naona kuna msalaba umeanguka, lakini hapa kuna maandishi yapo, anasema usiutelekeze msalaba wako. Huyu aliyeutupa msalaba wake hapa, e Yesu, umtie nguvu ya kubeba msalaba, ya kubeba misalaba yetu kila siku. Amina. Hii Bwana Lemi ina maana gani?
Ndio, hapa tunaona kwamba kuna watu wanapitia changamoto mbalimbali katika maisha yao ya dunia hii. Mtu anapitia changamoto ambayo anasema sasa hii siwezi kuibeba, anaamua kuitelekeza ile changamoto yake. Lakini katika maisha ya kidunia tunaona kwamba changamoto huwa haikimbiwi, bali changamoto huwa tunaikabili. Hapa tunaona kwamba huyu mtu alibeba msalaba huu. Kituo cha kwanza tumeona Yesu anahukumiwa, kituo cha pili Yesu amechukua msalaba, lakini huyu akaona kwamba autelekeze huu msalaba, hauwezi kuubeba katika maisha yetu. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba mimi na wewe tunapokuwa tunapitia changamoto mbalimbali za maisha, tusikimbie misalaba yetu, bali misalaba ile, changamoto hii tunayoipitia itutie nguvu katika kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo kwa msalaba aliyokubali kubeba madhambi yetu ili sisi tuweze kukombolewa.
Kumbe katika maisha yako sasa, ukishapata msalaba wako usiutupe. Na mimi nakuombea Mungu akupe neema ya kubeba msalaba ulionao, hata kama ni mke wako, mume wako, ama ndoa kwa ujumla inakusumbua, ule ni msalaba wako, jitahidi kuubeba. Basi twende kwenye kituo cha tatu tukaone nini kinachojiri. Karibu sana.